Kwingineko, mpendwa mtazamaji, niruhusu niweze kuingilia siasa kidogo, angalau huwa siangazii siasa, lakini kumbuka ni siasa na sanaa. Kumbuka niko hapa nikuelimishe, nikufahamishe, nikujuze na pia niweze kukuburudisha. Mpendwa mtazamaji, mnamjua jamani, mnamjua Jalas, Mr. Jalang'o mwenyewe, na mnamkumbuka vizuri, ameweza kukuza talanta nyingi hapa nchini, mpendwa mtazamaji, na sasa hivi tunaweza tukamwangazia kama msanii na pia kama mheshimiwa mtarajiwa upande wa Lang'ata, ama basi eneo bunge la Lang'ata, ambako basi anataka kuwania ubunge na nini na tiketi ya ODM. Mpendwa mtazamaji, wacha nikujuze kwamba ameweza kuteuliwa wakuja basi kupigania uwaniaji wa upande wa Lang'ata na kiti cha ODM ama na tiketi ya ODM. Nikikupeleka upande mwingine, mpendwa mtazamaji, wa swala hili la siasa, namzungumzia pia Bahati ama Kevin Bahati, hashtag mtoto wa mama mwenyewe, ambaye pia jana aliweza kuwa akishinda uwaniaji ama tiketi ya kuwania, tiketi ya kuja kuwania ubunge upande wa Mathare na kiti cha Jubilee. Mpendwa mtazamaji, wawili hawa kumbuka ni baadhi tu ya wasanii ambao walikuwa wasanii na pia wanajiunga kwenye siasa. Pia nikikupeleka upande mwingine, mpendwa mtazamaji, nitakuwa nikimzungumzia naye pia Mheshimiwa Jaguar. Mheshimiwa Jaguar, mpendwa mtazamaji, tunajua kwamba amekuwa ni mbunge wa wapi? Mbunge wa Starehe kwa muda wa miaka 5 sasa hivi. Na pia mpendwa mtazamaji, alikuwa pale katika kupigania uwaniaji ule wakati ya moja ya wale ambao watakuja kuwania ubunge na tiketi ya UDA, lakini kwa bahati mbaya aliweza kushindwa. Na sasa hivi mpendwa mtazamaji, Jaguar ameweza kuamua kuwa yeye ataingia katika kile kinyang'anyiro na tiketi ya nini? Ya kipekee, ama ile tunasema kama independence ama independent candidate. Sawa sawa, kwamba hapa hivi hatakuwa anawania na tiketi ya UDA wala Jubilee wala nini, atakuwa yani anasimama yeye kama yeye mwenyewe. Mpendwa mtazamaji, basi pia nitakuwa nakupa yani baadhi tu ya comment ambazo wamekuwa wakizizungumzia hapa baada ya ushindi wao wa kupigania zile tiketi za kuja kuwania nazo nini ubunge. Jalas aliweza kuingia pale kwenye Instagram yake na akasema hivi: "God has given me the chance to fly the Azimio flag in the August election. Thank you, Lang'ata. We are one step in. Now the real work begins. God above everything." Wow! Yalikuwa ni maneno yake Jalas mwenyewe, yalikuwa ni maneno yake Jalas mwenyewe baada ya basi kuteuliwa kuwa atakuwa ni mwaniaji wa ubunge pale Lang'ata na tiketi ya ODM. Mpendwa mtazamaji, hii ni baada ya nini? Hii ni baada ya kuwa pia anamshinda yule ambaye walikuwa wanapigania naye kiti pale, Unapata kwamba kilikuwa kinyang'anyiro kikubwa sana, ambaye anajulikana kama Oscar Omoke. Sawa sawa. Oscar Omoke. Jalas aliweza kupata takriban zaidi ya 3,000 za kura, na pia Omoke naye aliweza kupata zaidi ya 100,100. Hapo basi Jalas akiweza kuibuka mshindi. Na pia tukizungumzia swala la Starehe, mpendwa mtazamaji, Jaguar baada ya kushindwa pia aliweza kuzungumza mawili matatu pale na akasema hivi: "Watu wa Starehe wamesema hawapangwingwi and the will of the people cannot be ignored. I met with the people of Central World na wamesimama, wamesema Starehe bila Jaguar sio Starehe. By the will of the people, I will be defending my seat as an independent candidate. Tupatane kwa debe." Ala! Hivyo ndivyo kuko, mpendwa mtazamaji. Na hii ni baada ya juzi kati Eric Omondi kusema kwamba wasanii waache kujiingiza kwenye siasa, eti kwamba wanafunika baraka ama wanafunika ile call ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa. Nilikwambia huwa sizungumzii sana siasa, mpendwa mtazamaji, lakini kumbuka hii lazima ningezungumza kwa sababu ni siasa iko ndani ya sanaa ama sanaa iko ndani ya siasa. Niite Winnie Mandi Chaumbea mwenyewe, kumbuka niko hapa nikupe ubuyu, mpendwa mtazamaji. Basi hivyo ndivyo kuko. Kama haukuwa unajua, Jalas basi kapata nomination ya nini? Ya Azimio.
Na pia upande mwingine Kevin ambaye anajulikana kama Bahati naye kapata nomination ya Jubilee. Upande mwingine naye katika nomination za UDA basi Jaguar aliweza kushindwa pale Starehe na akaamua kuwa ataingia kwenye debe kama independent candidate. Usije ukaenda mbali, manake nina mengi ya kukupa siku ya leo.